Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma.
Warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil jaza, thumma amma ba'du. Ni siku nyingine, siku ya Jumapili leo tarehe 17 Dhulhijja 1445 sawa na tarehe 23 Juni mwaka 2024. Tupo hapa katika mahatatul qitar, yani tuko kwenye station ya treni tayari kwa ajili ya maandalizi ya kuaga mji wa Makka kuelekea mji wa Madina katika kukamilisha ziara nzima ya safari ya hija iliyoandaliwa na taasisi ya Ibn Batuta Tours Limited tangu tarehe 3 ya mwezi wa Dhulhijja sawa na tarehe 9 ya mwezi Juni. Mahujaji kupitia taasisi ya Ibn Batuta Tours Limited waliwasili katika mji wa Makka hatimaye kufanya umra, na ilipofika tarehe 8 ya mwezi wa Dhulhijja ikawa ni tarehe rasmi ya kuanza manasikul hajj, ambapo mahujaji walielekea katika viwanja vya Mina, hatimaye siku ya pili Arafa na kuja kulala Muzdalifa, na siku ya tatu kuendelea na yale ambayo yanafanywa siku hiyo ambayo ni siku ya Eid ya Nahri, ikiwa ni pamoja na kurusha mawe, kunyoa, kuchinja. Baadaye tukamalizia na tawafu al-ifadha pamoja na sa'i baina Safa wal Marwa. Leo alfajiri tulifanya tawafu al-wadaa, ile tawafu ya kuuaga mji wa Makka, na hii ni katika manasik za hija zile za mwisho mwisho kama ilivyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amesema Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, wameamrishwa watu la mwisho kulifanya katika mji wa Makka iwe ni kuiaga Al-Kaaba, isipokuwa kwa mwanamke aliye kwenye siku zake au aliye kwenye damu ya kujifungua, huyu ameondolewa wajibu huu. Kwa hiyo tayari mahujaji wameshalitekeleza hilo kupitia taasisi Ibn Batuta, taasisi ya Ibn Batuta pamoja na taasisi rafiki zilizoungana na Ibn Batuta, ikiwa ni pamoja na iTravel, Peace Travel. Tayari tumewasili sasa katika kituo cha treni hapa mjini Makka, ambapo matarajio kwenye saa 7:20 takriban safari inaweza ikaanza, na safari ni makadirio takriban masaa mawili kwa treni, kwa sababu ni wastani wa kilomita 400 na kitu hivi, 30 400 50. Kwa hiyo insha Allahu taala matarajio baada ya masaa mawili kuanzia hiyo saa 7 inawezekana tukawa tayari tupo katika mji wa Madina. Kwenye mji wa Madina, kikubwa kinachotupeleka ni kwenda kutembelea msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, lakini vile vile tutapata ziara ya maeneo mengine ya historia kama mlima Uhud, tutapata ziara kwenye Masjid Quba na kuswali pale rak'atain, ambapo Mtume alayhi salatu wassalam ameeleza anaiswali rak'atain kwenye Masjid Quba ni kama vile amefanya umra. Tutaungana kwa mengi yanayohusiana na ziara hii tutakapofika katika mji wa Madina, lakini hivi sasa tuko katika maandalizi hapa kuona namna gani tuna board na kuingia kwenye treni, hatimaye safari kuanza. Tunawatakia mahujaji wote safari njema, wafike salama katika mji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, na pia naweza nikasema kwamba tuko katika awamu yetu ingine ambayo inayofuata ni safari yetu ya kwenda Madina. Alhamdulillah, kama vile unavyotuona tumeshafika hapa station kwa ajili ya maandalizi ya kwenda zetu Madina, ambayo ni safari ambayo ya shauku sana kwa kila mtu, kwa sababu Madina ndio sehemu ambayo kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio amemalizia maisha yake kule na amezikwa katika msikiti wetu wa Nabawi. Kwa hiyo napenda kusema kwamba nashukuru sana taasisi ya Ibn Batuta imeweza kutukamilishia mchakato huu ambao ulikuwa ni mchakato mmoja muhimu sana. Tukiangalia kwamba ibada zote za haji tumemaliza huku Maka, lakini pia hawakutaka kutuweka nyuma, wameendelezea na pamoja na ziara zetu ambazo zinaanza kuanzia leo. Kama hivi mnavyoona sasa hivi tuko stesheni kuelekea Madina. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi mbalimbali wa taasisi mbalimbali kwa kuweza kuwa mchango mkubwa kuweza kusupport ndege yetu ya Saudia Airlines, na nimefarijika sana kuwepo katika taasisi hii ya Ibn Batuta na nimepata kujifunza mengi, na inshallah nitaendelea kujifunza mengi. Wabillahi tawfik, alhamdulillah.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.